Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa watani wa jadi Mukoko Tonombe Serge, nyota huyu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans alitangazwa kuwa ndo nyota wa mchezo ama man of the match baada ya dakika 90 kuweza kumalizika, na alipokea zawadi ya kitita cha shilingi milioni 1 kutoka kwa KCB Bank ambao ni wadhamini wa ligi kuu soka Tanzania Bara. So far Mukoko akaweza kupokea zawadi hiyo kama mchezaji bora wa mchezo mara baada ya mchezo kuwa umemalizika. Lakini baada ya zawadi hiyo kuweza kutolewa, kumekuwa na maoni tofauti tofauti, wengine wakipingana na Mukoko kupewa zawadi hiyo, lakini pia wengine wakiungana mkono na KCB pamoja na wale ambao wamemchagua Mukoko Tonombe Serge kupewa zawadi hiyo. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda almaarufu kama Baba Kigan, yeye aliweza kupingana moja kwa moja na kitendo hicho cha Mukoko Tonombe Serge na kuweza kumchagua Mohamed Hussein Zimbwe Jr, nahodha msaidizi wa Simba, kuwa yeye ndiyo mchezaji bora wa mchezo na akipingana na swala la Mukoko kuweza kupewa zawadi hiyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Paul Makonda kwa page yake inayofahamika kama Baba Kigan aliweza kuandika: "Kwangu mimi Mohamed Hussein, yani official Mohamed Hussein kwenye ukurasa wake wa Instagram akamtagi pale, ndiyo man of the match, milioni 1 yako ninayo, ukiachilia mbali wenzetu waliobebwa kwa mbeleko ya refa. Yanga hawakuwepo uwanjani, alikuwepo refa." Walikuwa ni ujumbe wa Baba Kigan, mkuu wa mkoa wa zamani wa Dar es Salaam, akimtambua Mohamed Hussein kama ndio mchezaji bora wa mchezo kwa upande wake yeye na kwa maoni yake yeye, na akaamua kuingia mfukoni kwake yeye na kumzawadia kitita cha shilingi milioni 1, kitita ambacho ni sawa bin sawia na kile ambacho amezawadiwa Mukoko Tonombe Serge almaarufu kama Mwalimu. Lakini pia kwa upande wa Mohamed Hussein Zimbwe Jr, naye akithibitisha kupokea kiasi hicho cha fedha, ameweza kumshukuru sana aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Baba Kigan, ndugu Paul Makonda kwa kuweza kuthamini mchango wake katika mchezo huo, lakini pia kuweza kumpatia kitita hicho. Kupitia ukurasa wake wa Instagram official Mohamed Hussein 15 naye ameweza kupost na kuandika: "Shukran kiongozi," akamtag Baba Kigan kwa kunipatia zawadi ya kiasi cha pesa shilingi milioni 1 mara baada ya kuwa na mchezo mzuri leo. Mungu akubariki. Akaweka hashtag ya Simba nguvu moja, kisha akaweka hashtag yake binafsi ya M15, yani Mohamed Hussein 15. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Mohamed Hussein Zimbwe Jr mara baada ya kuweza kukabidhiwa kitita hicho cha shilingi milioni 1 kama man of the match. Sasa kumekuwa na mjadala kuhusiana na nani ambaye alitakiwa kuwa man of the match kwenye mchezo huo, na baada ya Baba Kigan Paul Makonda kuweza kumpatia Mohamed Hussein kitita hicho na Tonombe kupewa na KCB Bank, watu wengi, kila mtu amekuja na mjadala wake na jinsi gani ambavyo nani ambaye alitakiwa ama alistahili kuweza kukabidhiwa zawadi ya man of the match kutokana na jinsi ambavyo mchezo ulikuwepo. Tusikilize baadhi ya maoni ya wachambuzi wakubwa wa michezo hapa nchini Tanzania, alafu kisha na mimi nitahitaji maoni yako wewe, kwa sababu naamini uliutizama mchezo kwa dakika 90 na ukaweza kushuhudia ni nani pengine anapaswa kuwa man of the match. Tumsikize Edgar Kibwana kutokea Clouds FM, yeye alikuwa na maoni yake kuhusiana na hichi ambacho kimeweza kutokea, lakini pia kuhusiana na uwezo binafsi ambao Mukoko Tonombe Serge aliweza kuonesha, lakini pia pacha yake na Faisal Salum ilivyocheza katika mchezo wa jana dhidi ya watani zao wa jadi naozungumzia Simba Sports Club. Huyu hapa ni Edgar Kibwana akizungumzia performance wise ya Mukoko Tonombe Serge Mwalimu.
Ya mchezo wa leo yameamuliwa zaidi na wings. Wings ndio ambazo zimeamua mchezo, lakini kwa maoni yangu mimi, kwa batu ya katikati Tonombe pamoja na Faisal walikuwa brilliant kabisa, na namna ambavyo Kaze alimswitch Farid. Watu wengi tunajua Farid ni winga, lakini akamswitch akanamfanya anacheza nyuma ya Sapong kwa sababu tunajua ana mwendo, mguu wake wa kushoto pia tunaujua mzuri kwenye kuassist, lakini pia inapotokea nafasi ni moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo pia wa kuofa kufunga. Kwa hiyo kwa kikosi alichokipanga Kaze, namna walivyocheza Yanga katika eneo la midfield, nawapa credit kubwa sana. Walicheza vizuri sana kwa discipline hali ya juu sana, kwa kujua fika kwamba I mean Simba wana wachezaji wengi ambao wanaweza kucheza mpira. Chama leo kulikuwa kuna Space ya Chama hasa kipindi cha kwanza ya kudribble zaidi ya mita 10 akiwa peke yake, alikuwa hana ufree huo, na mara nyingi walikuwa wanamlazimisha apige square pass, kwa maana apige pasi pembeni, sio pasi ambazo tumezoea za Chama, waliita zile kila pasi au pasi za mwisho, na alifanikiwa kipindi cha kwanza. Second half staili waliongea nayo Yanga ya kuwa nyuma ya mpira zaidi na kukaa zaidi langoni mwao, of course ikawapa nafasi watu kama kina Chama kusogea katika maeneo ya hatari, kwa maana kutafuta vichochoro ambavyo ongeza kupitisha mipira ya hatari, na walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwangu, kwa swali lako, eneo la midfield kiukweli, Tonombe, Faisal, Faridi akicheza kama namba 10 walicheza vizuri sana, karibia dakika 70 za mchezo walikuwa wametawala.
Yes, hayo yalikuwa ni maoni ya Edgar Kibwana Kontawa akiweza kuzungumzia jinsi ambavyo mchezo ulikuwepo, lakini pia katika midfield battle kati ya klabu ya soka ya Simba na Yanga, akimtaja Mukoko Tonombe na Faisal Salum Fei Toto kama ndio ambao wamewin ile battle na kuonekana kuwashinda wale wa Simba ambao midfield yao ilikuwa inaundwa na Jonas Gerard Mkude, Mzamiru Yassin pamoja na Hassan Dilunga ambaye aliingia kuchukua nafasi ya Larry Bwalya na Clatous Chama katika upande wa klabu ya soka ya Simba. So far hayo yalikuwa ni maoni yake, na mimi nahisi pia wewe utakuwa na maoni yako, kwa sababu naamini uliutizama mchezo huu kwa dakika 90 na kushuhudia Mukoko akipewa zawadi hiyo ya kuwa mchezaji bora wa mchezo huo. Kwa upande wangu mimi nimelimuona Jonas Gerard Mkude akiwa kama man of the match kwa upande wangu mimi, kutokana na jinsi ambavyo alikuwa na connect Simba kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Mkude ni mtu ambaye alionekana mashambulizi yote ya klabu ya soka ya Simba yanaanzia upande wake, akigusa mpira Sergi Pasco Wawa ama Joash Onyango, next up ilikuwa ni kwa Jonas Gerard Mkude, na yeye ndiye ambaye alikuwa anaweza kuwatafuta kina Shomari Salum Kapombe upande wa kulia ama Mohamed Hussein Zimbwe Jr upande wa kushoto, ama amtafute sehemu alipo Mzamiru Yassin na Mzamiru aweze kumtafuta Clatous Luis Jose Miquissone ama Larry Bwalya upande ambao alikuwa anacheza kipindi cha kwanza, ama Hassan Dilunga ambaye alikuja kucheza kipindi cha pili. Kwa hiyo ukitizama katika kikosi cha Simba hata baada ya mchezo kumalizika, hakuna nyota ambaye alikuwa amevuja jasho zaidi ya Jonas Gerard Mkude kutokana na kazi kubwa ambayo alikuwa akiifanya. Kipindi cha pili Yanga walionekana kuwa nyuma ya mpira zaidi na ilimbidi Mkude naye aweze kusogea mpaka karibu na dimba la kati akiweza kupokea mipira ile, kwa sababu walikuwepo Sergi Pasco Wawa na Joash Onyango wameanza kusogea na kutoka kwenye hafu ya klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kupush na kusogeza mashambulizi, na wakiwasubiria Yanga wakija kwenye counter attacks. Tuliwaona Joash Onyango na Sergi Pasco Wawa wakiwa wako imara katika kuzikabili zile counter attacks za klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Mkude alionekana kuwa aggressive sana akipokea mipira mingi na kuweza kuitawanya. Pasi zake katika mchezo mkubwa kama huu zilikuwa very accurate, akiweza kuwasogezea kina Luis Jose Miquissone upande wa kushoto, lakini pia Hassan Dilunga HD katika upande wa kulia, lakini pia Clatous Chama tulianza kumuona ameweza kuwa katika mchezo sasa mara baada ya kipindi cha kwanza kuonekana kidogo kama amepotea kutokana na aina ya mchezo ambao Yanga walikuja kucheza nao, lakini pia jinsi gani ambavyo mwalimu wa Yanga Cedric Kaze aliwapangia majukumu ya kummark Clatous Chama asiweze kupita katika njia zake, na tuliweza kumshuhudia kipindi cha kwanza kama pia Edgar Kibwana alivyosema kwamba alikuwa akipiga square pass, yani pasi zile ambazo sio za kwenda mbele, ni za nyuma ama za pembeni ambazo hazina faida kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, na tukaona kama Clatous amefichwa. Wengine wa baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanatizama kwenye vibanda umiza wakasema Clatous anaumwa na pengine mwalimu amemforce tu kucheza, bado hajakuwa fit 100%, lakini hizo ni kutokana na mbinu za mwalimu wa Yanga kwa kujaribu kumzuia Clatous asiweze kuleta madhara. Lakini kipindi cha pili baada ya kumtoa Larry Bwalya na kumweka Hassan Dilunga ambaye ana uwezo wa kugongana, ana uwezo wa kugombania mipira, ana kasi, ana speed, ana uwezo wa kukaba, tulianza kumuona sasa Clatous katika uhuru wake ule, na tukamshuhudia Mkude akifanya kazi kubwa sana kwenye eneo la midfield la klabu ya soka ya Simba. As so far wao ndio ambao walikuwa wakimiliki possession katika kipindi kikubwa cha pili zaidi ya asilimia 60 na katika kipindi cha pili, lakini overall kwa takwimu ambazo Azam walizitoa Azam TV, Simba walimiliki mpira kwa asilimia 54 wakati Yanga wao wakimiliki 46. Nipe comment yako, unahisi nani kwa upande wako alistahili kupewa tuzo hii ya Man of the Match? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.